Mzee, shikamoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Moses Abdalla.
Moses Abdallah. Aha, ulikuwa Muislamu?
Mimi nilikuwa Muislamu.
Aha. Ni kitu gani sana kilikuvutia ukasema naomba nimpokee Yesu na nitampenda Yesu kuanzia sasa?
Ili lilikuwa kutoka neno ambalo lilinipendeza katika moyo wangu. Nikawapitia, wakanipa kitabu, nikakisoma, nikakijua kidogo, nikaona huku mbona nzuri kuliko niliko. Nikaona basi ngoja nibadilike. Nikabadilika, nikawa Mkristo.
Amen.
Nikabatizwa mwaka 2018 ndio nilipobatizwa. Nikawa sasa mpaka leo ni Mkristo wa kanisa hili la KKKT hapa.
Amina. Kwa hiyo uliuona kabisa utofauti kwamba ukajua kabisa ni huku kuna Mungu.
Niliona hivyo kwa sababu ukweli ndio unampendeza mtu. Iwapo utaona kuna kasoro kasoro, lakini ile kasoro wewe haikujalishi sana. Kwanza lile linalosemwa lina ukweli, basi ndio nilifuata huko.
Amina, kwa sababu umefuatisha hata maneno ya Biblia inasema kweli itamweka mtu huru. Kwa hiyo umekuwa huru. Na umejaribu labda kuita watu wachache labda au wangapi kwamba labda marafiki zako kwamba karibuni huku kuzuri?
Hili neno bado sijabahatika.
Naam.
Lakini kwa sababu nimekueleza kwamba nimetokea kwenye Uislamu. Na asili yetu katika wilaya ya Rufiji ni Waislamu. Sasa kumtoa mtu rahisi rahisi inakuwa tabu sana.
Amen.
Unaona hata hapa sasa tupo wenyeji ni wachache kuliko wageni. Utakuta hapa Wasukuma wengi sana na wote watu wa bara utawakuta wako hapa, lakini sisi wenyeji hatupo wengi kwa sababu tumetawaliwa na Mwarabu. Hilo ndio ugumu wake, lakini tunajitahidi.
Amen.
Tutapata tu.
Amen. Na nikupe hongera ya kumshika Yesu toka 2018 mpaka sasa. Mungu aendelee kukuimarisha mzee.
Amina, amina. Amina, amina, amina.
Amina. Basi mi nashukuru sana, nashukuru sana.
Amen.
Sijui unawaambieje watu ambao labda hawapo kwenye kweli ya Mungu. Unaweza unamshaurije yule mtu ambaye hayupo kwenye kweli ya Mungu na hajamjua Yesu na hajamshika vizuri? Sijui unamshaurije?
Mimi namshauri sana, hakuna kutamu kama kwa Yesu.
Amen.
Huku ndiko kwenye kweli na uwazi.
Amen.
Kama utandawazi unataka kupata, upate kwa Yesu, utatulia.
Amen.
Hilo ndio neno langu.
Amen. Basi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Naam. Kama ulivyokwisha kuona, basi nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa na sisi, na ninaendelea kufanya mahojiano na baadhi ya watu, nitaendelea kwa karibu na usitoke. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui unaitwa mama nani au?
Mimi naitwa la ubatizo, naitwa Ana.
Aha.
Ana Masanja Kanda.
Aha. Aha. Ulikuwa Muislamu?
Mimi nilikuwa Mkristo.
Aha. Aha. Kwa hiyo ulikuwa yani ni Mkristo ila haukuwahi kuingia kumpokea Yesu. Ulikuwa ni kama mpagani tuseme. Aha. Umeokoka mwaka gani? Au umemjua Yesu au umempokea Yesu mwaka gani?
Mimi Yesu nimempokea mwaka jana.
Na unauonaje utofauti yani kabla hauna Yesu, yani au hujamjua Mungu na hapa sasa hivi ulipomjua Mungu? Unaonaje yani maisha yako sasa hivi jinsi yalivyo?
Mi naona maisha yangu yanaendelea vizuri, niko safi. Hali ile nilikuwa nayo ya zamani inaenda inaishaisha.
Aha, ulikuwa una nini? Unaumwa au ulikuwa una nini?
Nilikuwa naumwa,
Nini kilikuwa kinasumbua sana sana?
nasumbulikwa na mapepo.
Kwa hiyo saizi Mungu amekuponya na uko vizuri.
Mungu ninakuwa vizuri.
Yamekusumbua kwa muda gani?
Na miaka mingi ananisumbua.
Kwa baada ya
Yani tuseme kwenye miaka 20 na kidogo, maana mtoto wangu wa kwanza na miaka 20 na kidogo. Sijamzaa yule sasa kijana, saizi ana watoto kama watatu.
Kwa lakini saizi Yesu amekuponya, shida imeondoka kabisa.
Yani nashukuru kabisa Mungu.
Kwa una ushuhuda mkubwa.
Sana.
Unadhani kuna mtu anaweza akaja akakwambia, achana na kuwa Mkristo bana, achana na kuwa kumfuata Yesu, njoo kwa waganga?
Siwezi kabisa, kwa sababu mimi upande wa mama ni Muislamu. Alikuwa ananitetea, achana na kanisa hiyo ngora uende Kiislamu.
Aha.
Mimi namwambia mimi mama nimeenda kuokoka kwa Yesu.
Amina. Basi ni vizuri. Na umeshawaita watu wowote ambao labda wachache kwamba jamani, karibuni kwa Yesu, kwa Yesu ni kuzuri, njoeni, umewaalika?
Ndio nawaita nawaitaita hivyo navuta vuta hivyo hivyo, lakini bado hawajaelimika.
Aha. Wewe ni mwenyeji wa wapi sana sana?
Mimi wenyeji wangu na wenyeji wangu kabisa Shinyanga.
Na kwa huku
Kwa huku Muhoro.
Muhoro iko wapi? Iko hapa hapa Nyakipande.
Muhoro ukienda na barabara ya lami kwenda kusini.
Aha. Basi mi nikushukuru sana mama, na nadhani nikikuambia labda unawashaurije ambao hawajampokea Yesu?
Na washauri waje wampokee Yesu, kwa sababu kwa Yesu ni kuzuri sana.
Umejuaje taarifa ya kuhusu mkutano? Maana umesema unatokea mbali kidogo, umeipataje taarifa?
Mimi taarifa ya mkutano si, yani Jumapili mguu wangu hauwezi ukaacha kukanyaga. Ukinikosa huku labda nimeenda kusali Dar es Salaam.
Aha. Ako kila ina maana ulipata kanisani.
Yani kila siku niko kanisani, mwinjilisti wetu anatutangazia kuna mkutano, kuna hivi.
Kwa umepata. Basi hongera sana kama unakuja kanisani, ni inaonyesha kweli umempokea Yesu. Umesema ilikuwa ni kwa muda gani umeokoka? Umeokoka mwaka jana.
Nimeokoka mwaka jana.
Kwa hiyo maana bado hata mwaka hujatimiza.
Nimemaliza lakini mwaka, kwa sababu nimepatapata shida sana, nimetembea kwa waganga nikaona hapana, nimechoka.
Na
Ngoja nijaribishe kuokoka.
ulichoona kimekuchosha kwa waganga ni kipi? Kwa sababu tunaona kuna watu wengi sana huwa wanawategemea waganga na wanaona kama waganga ndio kila kitu. Wewe ni nini kilikuchosha ukasema sasa sitaki kutembea tena kwa waganga, nimechoka, naomba nimfuate Yesu?
Yani nimechoka kwa waganga sababu kitu kimoja.
Naam.
Yani kifamilia chetu tuseme pale kwa mume wetu, kifamilia yote naumwa. Yani tukaona bora tuende wengine tukaokoke. Imani ilinituma nikienda kule kuokoka nitapata uzima. Mpaka leo hii unaniona, yani nikipata tatizo napiga simu kwa mwinjilisti wangu.
Amen.
Nimefanya hivi na hivi, anakuja.
Kwa hiyo umeokoka na unampenda Yesu.
Nimeokoka. Nampenda kweli kweli, yani mpaka kugaragara kwangu.
Amina.
Amen.
Na mume wako naye ameokoka pia?
Mume wangu ndio hajaokoka.
Kwa hiyo inabidi upige injili ukazane.
Tunavuta vuta twende tukaokoke, twende tu. Mimi najua na miji mingi, wewe yani wewe tu nenda.
Ila inabidi jitahidi, unamweka kwenye maombi, unamuombea, alafu unaendelea kupiga injili.
Ndio atakuja tu.
Atakuja tu. Nategemea tutakapokuja mara ya pili, baba naye atakuwepo pembeni hapa au hapa.
Sawa.
Tunamuoje.
Sawa, tutakuwa
Amina. Basi nikushukuru sana mama.
Amina.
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 Asante. Basi kama ulivyokwisha kuona, umeona nilikuwa na hojiana na watu mbalimbali na umeenda kuwasikia, na wengine ni Waislamu kabisa wamebadili dini kwa ukuu wa Yesu Kristo, na tumemuona Mungu na kwamba Mungu yupo kazini na anaendelea kufanya kazi. Basi nikushukuru sana kwa kutufuatilia, na tunaomba uendelee kukaa hapo hapo kwa sababu ratiba inayofuata sasa hivi ni kwenda kuwagawia hawa watu wa Mungu vitu ambavyo nyinyi mlishajitolea na vikaja huku mission. Kwa endelea kuwepo hapo hapo, na nikukaribishe tu kwamba usisahau kulike, Kushare na kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uendelee kupata vitu vingi, ili uendelee kupata vipindi ambavyo huwa tunaviandaa. Mimi naitwa John Winston mwana wa Kimbo, natokea KKKT Wazo Hill. Karibu, naendelea kuwa na sisi. Amina.
Sasa mimi nataka kuendesha ibada fupi kwa ajili ya zawadi. Amen. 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 Na nitashirikiana na timu nzima ambayo iko mahali hapa kwa ajili ya kutoa zawadi hizi ambazo tumezileta kwa ajili ya watu wa Nyakipande. Watu wa wapi? Nyakipande. Na usije ukashangaa unamuona mwingine sio wa Nyakipande ukisema wewe rudi, wewe sio wa Nyakipande. No, kwa yeyote aliyeko mahali hapa lazima atapata. Amina. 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 Basi tufunike macho yetu nami niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi hadi majira haya. Sio kwa uweza wetu wala kwa mamlaka yetu, bali ni wewe Mungu tunayestahili. Watoto wako wamekusanyika mahali hapa wakiwa na kusudi maalum. Cha kwanza Mungu, ninajua wanakuhitaji wewe, na cha pili kuna kitu ambacho kinahitajika katika maisha yao. Baba Mtakatifu, ninaomba uwepo wako na mamlaka yako na nguvu yako ikaviuishe vile vitu vyote ambavyo watakavipokea kwa mikono yako, kwa mikono yao. Mfalme wa ajabu, vikawe na neema, vikawe na kibali machoni pao, vikafanyike kuwa ni tiba, vikafanyike kuwa ni badiliko la maisha yao, kama jinsi ambavyo shetani alivyokuwa amekamata maisha yao hata katika uchumi. Baba Mtakatifu, ifanyike njia nyingine ya kuyakomboa maisha yao na yapate kuwa salama katika jina la Yesu. Ninamlani adui shetani ambaye kazi yake ni kuhakikisha anaharibu. Amekuwa akiharibu ndoto zao, amekuwa akiharibu maisha yao, amekuwa akiharibu mienendo yao. Mungu uliye hai, majira haya ninakuita wewe, usimame kwa watoto wako, achilia afya njema, achilia amani, achilia upendo, achilia mshikamano katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninalitukuza jina lako, ninakuinua wewe mfalme, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele, na watu wote tuseme amen. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Sijasikia makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Huku sijasikia makofi. Piga makofi ya juu, piga makofi ya juu. Amen. Amen.
Naam, kama nilivyokwisha kukuambia mpenzi mtazamaji, zoezi linaendelea la ugawaji wa vitu, na nikukaribishe tu uendelee kuwepo hapo hapo, usitoke, endelea kuwa na sisi kama vitu vinavyoendelea. Amen.
Mshikilie sawa. Tutahesabu mpaka tatu. Mnajua tatu ilivyo? Kwa mfano nikianza moja inafuatia ngapi? Mbili. Alafu nikisema tatu mnafanyeje? Haya, tunaanza sasa. Moja. Mwende nyie mbili, naanza. Moja. Mbili. Tatu. Mbona mjashangilia kwa makofi? Wewe hata utikisi kidogo. Haya, Mungu wa mbinguni awabariki sana watoto wetu. Amina. Awafanye kuwa vichwa wala msio mikia, mfanye vizuri shuleni, sawa? Amen.